Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo tupo katika somo la pili tunapoendelea kutazama kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo, kitabu tunachokiangalia katika robo ya 4 ya mwaka 2022. Somo letu hili la pili linasema kifo katika ulimwengu wenye dhambi. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa nyingine ya kutafakari neno lako takatifu. Tuwaomba ututakase, mtakase mtazamaji na msikilizaji mpendwa, na maneno haya Roho wako atuongoze kuyajadili kwa namna ambayo itatusaidia kuona upendo wako na kukupenda zaidi na kukuchagua na kutumikia katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amina.
Ninakushukuru sana mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, hivi lengo mojawapo la Ibilisi katika kumwangusha mwanadamu dhambini lilikuwa ni lipi hasa kwa manufaa yake binafsi?
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninafurahi kwamba tunapoingia kwenye somo hili tunaangalia kifo katika ulimwengu wenye dhambi, na sifurahii sana swala la kifo. Ninafurahia ukweli kwamba katika kila moja ya mada tunazozijifunza tunaona matumaini ambayo yanatutoa pale tulipofikia kwenda katika amani ambayo Bwana amekusudia. Na somo la juma hili linapojibu hoja ya namna mwovu alivyokuwa na malengo binafsi, ninaona kauli ilivyo kwenye fungu letu la kukariri, Warumi sura ya 5 mstari wa 12 isemayo, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndiyo.
Huyu ameleta dhambi na ana lengo lake. Ana lengo lake. Somo letu la juma hili linatuambia pia ya kwamba tofauti ya huyu adui na Bwana wetu Yesu Kristo ni hii, kwamba Kristo alijitoa kuwa wakala, wakala wa mbinguni kwa ajili ya kuumba na kufanya vyote vilivyomo katika sayari hii viwepo, kuumba ulimwengu na dunia hii ikiwepo. Lakini Mungu Baba alipompatia Kristo heshima hii na kutangaza kuwa wao pamoja wataiumba dunia hii, Lucifer alipata wivu, na kwa sababu ya kiburi chake akawa na husuda na kumwonea Bwana Yesu kijicho, na hivyo akaanza kufanya njama dhidi yake. Ninapendekeza nisome ibara ya kati katika ukurasa wa 17 ambayo inaeleza kwa ufasaha kwa namna hii.
Ndiyo. 12.
Ni ukurasa wa 17, ndiyo.
17, okay.
Anasema, akiwa ametupwa kutoka mbinguni, shetani aliamua kuiharibu furaha ya Adamu na Hawa. Duniani walikuwa waharibiwe hiyo, na hivyo basi kusababisha huzuni mbinguni, kwa sababu mbingu isingefurahi Adamu na Hawa wakiondolewa furaha yao. Aliwazia kuwa ikiwa angeweza kuwalaghai hawa ni Adamu na Hawa kwa njia yoyote katika uasi, Mungu angeweka utaratibu ambao wangeweza kusamehewa, na kisha ingekuwa halali kwake yeye mwenyewe na malaika wote walioanguka kushiriki nao rehema hiyo ya Mungu. Yaani, umewahi kusikia mtu anafanya njama, anatengeneza hila, au kwa lugha nyingine wanasema mitaani, wanasema anafanya fitina, ili kwa njia hiyo fitina apate kunufaika.
Hiki ndicho alichokusudia anapoingiza dhambi katika sayari dunia kupitia kwa Hawa na Adamu. Ndivyo inavyonukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Story of Redemption ukurasa ule wa 27 ambao mjumbe wa Mungu Ellen White aliandika. Hivyo anasema akiwa anajua kikamilifu mkakati huo, Mungu aliwaonya Adamu na Hawa wasijiweke kwenye majaribu, na hili linamaanisha kwa wakati ulimwengu ulipokuwa bado ni mkamilifu usio na lawama, tayari kulikuwa na masharti ya wazi kwa wanadamu kutii. Tunakwenda kuangalia kwa ufupi juma hili katika mjadala wetu namna ambavyo huyu mwovu alikuwa na njama yenye makusudi binafsi, lakini kwa njia hiyo tunakwenda kumwona Mungu akionesha mbegu ya matumaini aliyoipandikiza tangu mwanzo.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo wa kifo katika ulimwengu wenye dhambi. Mchungaji Mika, sasa kulingana na Mwanzo 2 fungu la 16 na 17 na Mwanzo 3 fungu la kwanza hadi la 4, tunaweza kutaja mafundisho gani ya Biblia yanayopingana na njia za walimwengu?
Okay, asante. Kama alivyotangulia kueleza Pastor Tuvako, tunaitazama dhambi sasa ikiwa katika huu ulimwengu mkamilifu. Kifo katika ulimwengu wenye dhambi.
Ulimwengu wenye dhambi.
Yeah.
Nimetaka kugeuza kidogo. Kitu kinachofurahisha zaidi ni kwamba inaonekana Mungu alikuwa na mawasiliano na Adam hata kabla huyu bwana ambaye anadai kwamba anataka kutumia ujanja kwamba wao wakiingia kwenye dhambi Mungu hawezi kuwaua, kwa hiyo na mimi nitapitia hapo.
Mm-hmm.
Hata kabla ya pale Mungu anaonekana anachukua hatua za kuwaonya Adam na Hawa. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17 anasema Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Mm-hmm.
Alafu anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa.
Mm-hmm.
Hii yenyewe inaonyesha kwamba wana uhuru wa kuchagua.
Mm-hmm.
Maana kama anawaambia ukila utakufa, usipokula utakuwa salama. Maana yake ni kwamba huyu inabidi achague. Na Mungu amemwambia achague kutokula. Na utaona kwamba nyoka anapokuja, kwa sababu shetani alichukua umbo la nyoka, kiumbe aliyeumbwa vizuri mwenye kuvutia, akaona apitie hapo.
Yeah. Mm-hmm.
Yeye naye anakuja na tamko lake. Ana tamko lake yeye anasema, ngoja nisome moja kwa moja pale fungu la kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Mm-hmm.
Mungu anasema mtakufa hakika.
Mm-hmm.
Huyu anageuza hakika hamtakufa. Na sasa inabakia ni suala la Adam na Hawa sasa kupima. Na hapa tunamzungumzia Hawa hasa. Na mwandishi anasema kibinadamu utadhani alikuwa na mazingira ya kudhani kuwa ni sawa kibinadamu, kwa sababu kwanza hawajawahi kuona dhambi wala kifo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiki ni kitu kigeni kabisa. Lakini pili, wakati nyoka anazungumza, nyoka analo lile tunda anakula. Na huenda hata ingawa haikuandikwa, hata alimwambia, si unaona iko wapi hiki kifo unazungumza?
Mm-hmm.
Si unaona hata mimi sasa akili zangu zimefunguka. Kwa akili yake Hawa akajikuta anahadaika na kudhani kwamba alikuwa salama kufuata hii ya nyoka. Kuna makosa matatu yanayotajwa au kuna vitu vitatu ambavyo alipaswa aviepuke.
Mm-hmm.
Moja, alipaswa kuepuka kutumia akili ya kibinadamu kutathmini mambo ya kiroho.
Mm-hmm.
Hiyo mwenyekiti, ninasoma pale ukurasa wa 18 chini pale.
Mm-hmm.
Aliyapima haya lakini kibinadamu. Pili, alipaswa tena aelewe kwamba Neno la Mungu linaweza kuonekana kuwa lisilo na mantiki na lisilo na maana kwetu, lakini ni sahihi siku zote na la kuaminika.
Mhm.
Hoja ni kwamba kama tu amesema Mungu, kule kwetu tunasema Mungu akisema yeye mara moja hahitaji kuhariri.
Yeah.
Mm.
Hahitaji tena apate muda afanye mapitio ya pili sijui na nini. Kwa hiyo neno la Mungu ili mradi la Mungu lilikuwa lenyewe linatosha.
Mm.
Na tatu, kuna mambo ambayo kwa yenyewe sio maovu au mabaya, lakini Mungu ameyachagua kuwa kipimo cha utiifu.
Mm-hmm.
Kwa sababu lile tunda lenyewe lilikuwa zuri. Ila hoja ni kwamba Mungu aliposema usile, lile neno la Mungu ndio lilikuwa nafanya tofauti. Samson, usikate nywele.
Mm.
Nywele zile kukata hakuna shida, ila neno la Mungu linasema ukikata maana yake umekosa kunitii.
Mm-hmm.
Kwa neno la Mungu ndio lilikuwa linaleta ile tofauti, na alichopaswa ni kulitii. Kuna mahala Ellen White anaandika kwamba hakukuwa na kifo katika ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ila walipokosa imani na wakaacha kumtii Mungu, kwa sababu ya kutokutii kifo kikaingia. Kwa hiyo hapa ni vizuri kujua, naiona hii ina mantiki sana, kwa sababu leo ndivyo tunavyozungumza pia. Mtu ana leo sijui tumesoma, mimi sielewi, watu wanapenda kuonyesha kama wamesoma.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi mtu kujaribu kutoa hoja kwamba hii hapa, lakini unaona ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hoja ni kwamba Mungu alisemaje, na ya Mungu haihitaji ipimwe kimantiki, na ili mradi amesema, usalama wetu ni kuitii.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata kama unajua kabisa napenda vile Paulo anavyosema kwamba mimi najua kula nyama iliyotolewa kafara kwa miungu au hata imetolewa tu kwa jiwe, naliona jiwe halina chochote,
Neno chochote wala.
Mm.
lakini anasema kwa sababu najua itamkwaza mtu, yeye anasema anaepuka. Lakini hapa tunachosema ni kwamba ukijua aliyesema ni Mungu. Kwa hiyo mimi nitaka kukaza mwenyekiti kwamba hapa kuna kauli ya neno la Mungu, lakini kuna neno la yule mpinzani.
Mm.
Siku zote jitahidi uhakikishe kwamba hili ndio neno la Mungu, kisha lifuate. Hata kama mazingira mengine yote yanakuwa yanasema lakini sasa, lakini wewe lifuate, kwa sababu tofauti yake itakuja kwa utii wako au kutokulitii neno la Mungu, ambayo kwenye somo moja tulisema inaashiria kuwa unamwamini au muamini
Mhm. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, kuna watu ambao wanaamini kwamba aina zote za maarifa ni halali ili mradi tushike lile lililo jema kama inavyosema kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:21.
Mm.
Kauli hiyo inaweza kuwa na shida gani?
Wow, nakushukuru mwenyekiti. Ninashukuru kwamba nadhani hiyo nayo inakuja tena kuungana na kile ambacho Pastor Mika amekizungumzia juu ya kauli zinazokinzana, ambazo wakati mwingine zinaweza kusikika kana kwamba ni nzuri, kumbe kuna changamoto humo. Katika kulijibu swali lako mwenyekiti, nina kanuni tu moja ile ambayo nilijifunza ya kwamba lazima kuangalia muktadha wa aya husika, na hiyo aya inapatikana kwenye ile umesema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 21, ambayo inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ungekomea hapo basi hupati muktadha mpana, lakini ibara nzima inaanzia aya ya 16 hadi ya 22 ambayo inasomeka hivi. Kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni sura ya 5 ya Wathesalonike wa kwanza.
Ndiyo.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ya, mapenzi ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu, yani sio nje ya hapo. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Sasa wanaonukuu hiyo hawaheshimu kanuni hiyo ya kuangalia muktadha wa aya husika kama ambavyo iko bayana pale, kwamba huwezi ukashika lolote tu likawa sawa.
Mm.
Kudanganywa kwa Hawa na hatimaye Adamu, lakini Hawa hasa Kulitokana na kwamba ni kama alikabidhiwa katika saikolojia ya majaribu. Alijikabidhi kwenye saikolojia hiyo kwamba yule adui alijua moja ya njia za kumwingia Hawa ni kuanza kuonesha ujumla wa kauli ya Bwana Mungu. Ni kama vile anajaribu, kama alivyosema mchungaji katika somo letu lingine, ya kwamba anaondoa imani, anaweka mashaka. Hali ya kutokuamini inapoanza, kanuni ya Mungu inakosa nguvu. Na hivyo anapoliingiza swala hili kwenye Mwanzo sura ya 3, ambacho tunakizungumzia pia leo ni hiki, ya kwamba anaanza kwa kupandikiza wasiwasi akisema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Hawa anapokanusha, mjadala unapoendelea, huyu adui anapokuja kwa njia ya huyu nyoka, Mwanzo 3 inasema nyoka mwerevu. Anapojaribu kuliingiza hili swala, kuwa kama anayemwambia Hawa, jaribu mambo yote, alafu utaona kama ni jema ni lipi, lakini hili ni jema, hujajaribu. Hujajaribu. Na hivyo hapa nisome kauli hii. Mambo mawili matatu yametajwa pale.
Ndio.
La kwanza, huyu adui alifanya katazo la Mungu kuwa la jumla. Yaani analijumlisha tu kwa matunda yote ya bustanini. Na Hawa anakanusha kwa kuweka wazi katazo hilo lilikuwa maalum, lilikuwa mahususi, si ndio? Hilo la kwanza. Lakini halikomei hapo, anaendelea kwa hatua nyingine. Shetani anaenda hatua nyingine, anasema, anapinga kauli ya Mungu kabisa. Anadai hakika hamtakufa. Ni sura ya 3 aya ya 4. Bwana Mungu alisema mtakufa hakika.
Hakika.
Hakika
Sasa hatimaye shetani anamshtaki Mungu kwa kufanyaje? Anakandamiza kimakusudi utambuzi muhimu kutoka kwake na kwa mume wake, utambuzi ambao walipewa na Mungu. Anawaambia Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na nini na mabaya.
na mabaya
Anamshitaki Mungu kwamba hapendi muwe na ujuzi alio nao. Ni mchoyo. Na kwa namna hiyo amewafunga. Na huu udadisi wa Hawa umemwingiza kwenye mazingira hatari sana. Na pengine kama kuna mengi ambayo tunaweza kujifunza katika somo la juma hili, moja wapo la muhimu sana ni hili la kutambua wapi, ni mazingira gani tunayojiexpose, tunayojiweka kwayo, kuchagua mazingira salama na kukataa mazingira yasiyo salama. Mwenyekiti, siamini kwamba Hawa hakuwa na akili ya kujua kwamba huu sasa unakwenda kuwa uongo, lakini alipoanza kujisalimisha kwenye mazingira yasiyo salama, yule mlaghai alianza kwa kile anachojua huyu mama anajua huu ndio ukweli, na akaanzia hapo na kuendelea. Nimalizie kwa hili ambalo linatajwa kwenye ukurasa wa 19, mambo mawili matatu ambayo yako bayana pale.
Ndio.
Kwanza, huyu Hawa anapokuja aliona kuwa katika mtazamo wa lishe mti huo ulifaa kwa chakula. Sasa unaona ameingia kwenye uwanja wa adui. Pili, kutokana na mtazamo wa kupenda urembo, aliona kuwa ulikuwa unapendeza macho. Tatu, kutokana na uchanganuzi wa kimantiki, mti wa kutamanika kwa maarifa. Kwa hiyo katika akili yake mwenyewe bila shaka alikuwa na sababu nzuri za kutii maneno ya nyoka na kula matunda ya mti waliokatazwa wasile, na kwa bahati mbaya hivi ndivyo alivyofanya. Na hivyo kwa ufupi, sio mambo yote yanayofaa kujaribu. Hayafai yaliyo nje ya mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Na hivyo lililo jema linachaguliwa kutokana na maeneo salama.
Na katika hilo lililo jema ndilo ambalo unaendana nalo, kwa sababu ndio taratibu wa Mungu. Nakomea.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, nadharia kwamba tunapokufa tunaendelea na maisha mahala pengine inaonekanaje katika jamii yetu leo? Nasi tunaweza kujihadhari vipi na fundisho hilo la Ibilisi?
Asante mwenyekiti. Kwanza nikubali kwamba mpaka leo tunaathiriwa na yale maneno ya Ibilisi yaliyo katika Mwanzo 3 mstari wa 4.
Ndio. Mm-hmm.
Pastor ameisoma lakini naweza kuitaja. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Mm. Mm-hmm.
Leo utaiona tu karibu kila mahala.
Mm-hmm.
Nenda kwenye taarifa ya msiba uone watu wanavyotoa maoni yao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
RIP.
Rest in peace.
Rest in peace. Sijui ni usiku wa leo nilipokuwa nasoma niliona kulikuwa na tangazo la mtu nafikiri amepata msiba mahala, ameweka kwenye Facebook.
Mm. Mm.
Nikaona wale wanavyoandika. Nyingine wanaandika kwamba yani umekuwa mbaraka mkubwa sana, kuondoka kwako kunatuumiza, lakini basi upumzike vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hayo maneno ni kama yanazungumza na
Marehemu.
Marehemu yule aliyekufa.
Mm.
yule. Wakati ule tukiwa shule ya teolojia tulijifunza juu ya wenzetu Wahindi wale, nafikiri ni Wahindi wale ambao wanasema roho inaenda mahala fulani ikifa.
Mm-hmm.
Kuna wale wengine wanadai kabisa kwamba ukiona hata mdudu unamkanyaga jua ni mtu.
Mm-hmm.
Ila tu alipokuwa hai alikuwa haenendi vizuri, kwa hiyo ameshushwa daraja.
Kwa mdudu.
Mm.
Anaweza akapanda daraja akifa tena.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tangu wakati ule sumu hii imeenea. Katika mwongozo wetu kumetolewa mfano wa watu maarufu kama Socrates, wanafalsafa maarufu, na Plato. Nikiangalia kwenye ibara ya pili pale ukurasa wa 20, anasema Socrates aliendelea kudai kwa mkazo huo huo akisema kwamba kwanza mwenzake yule nani Socrates alimuuliza Glaucon kwamba je, unajua kuwa nafsi yetu haiwezi kufikwa na mauti na kamwe haiwezi kuangamia?
Mm.
Alafu kisha akaendelea anasema kudai kuwa nafsi haiwezi kufa na haiwezi kuangamia na nafsi zetu kwa kweli zitaendelea kuwepo huko kuzimu. Niseme labda tumezoea zaidi Kiswahili kusema roho.
Mm.
Ingawa huwa wakiandika kwenye Kiingereza una may the Lord rest his soul
Mm-hmm.
ambayo inaweza kumaanisha kwamba Mungu
Ampumzishe, pumzishe roho yake.
aipumzishe. Lakini neno ambalo tumezoea kana kwamba yani mtu akifa haka kajitu kanatoka kanaenda, tumezoea kukaita roho zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inaonekana kwa mujibu wa hawa wenzetu na leo katika mimbari nyingi nyingi za Kristo na nyingi za Kikristo, si ama kwa uzembe wa kutokusoma vizuri neno la Mungu ama kwa kuamini hiyo, wengi wanatumia maneno ambayo kwa kweli yanaendeleza hoja kwamba hatufi au nafsi ile haifi, ambayo haya ni mafundisho ya uongo kabisa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimeshangaa kwamba hata kule Marekani kuna taasisi moja ambayo inatengeneza, nafikiri ni programu ile, inaleta teknolojia ambayo inadai kwamba itawezesha watu kuwasiliana na ndugu zao waliokufa.
Mm. Mm-hmm.
Wazo lao ni kwamba yani hawa watu wakifa wanabadilisha namna yao, hawawezi kuwasiliana nao namna ile ya kikawaida tena. Kwa hiyo wao wamegundua namna ambayo sasa itakuwezesha kwa kutumia teknolojia uwasiliane nao.
Mm. Mm-hmm.
Lakini si hiyo tu, nyuma kuna makampuni mengi ambayo watu wamekuwa wanalipa fedha.
Mm.
Niliwahi kusikia juu ya moja, wazazi walilipa fedha kwa sababu mtoto alienda vitani amekawia kurudi.
Mm. Mm.
Wakaenda kweli wakadai wameongea naye, japokuwa baadaye jioni akarudi. Ndio sasa wakajua na yule tulikuwa tunaongea naye nani.
Mbona tumeongea na wewe pale? Tena wakataka kumfungulia, ambia wewe usiingie, tumeshaelewana kule. Ndio akaambia wapi? Sema tumelipa kule, wewe tumeongea, mbona umekuja tena huku? Kaambia mimi sijaongea na ninyi. Baadaye ndio wanagundua kwamba ni hivyo. Kwa ule mchezo shetani anauendeleza.
Mm. Mhm.
Lakini kuna mafungu mengi ya Biblia nao uliweka ili tofauti.
Mm.
Nisome tu machache. Zaburi 115 fungu la 17.
Mhm.
115 fungu la 17. Anasema hivi.
Mm.
Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
Mhm.
Kwa maana nyingine, mtu akifa hawezi tena kuwa na nafasi ya kumsifu Bwana.
Yeah. Mhm.
Zaburi 146 fungu la 4.
Mhm.
Zaburi 146 fungu la 4 anasema, pumzi yake hutoka, huurudia udongo wake.
Mhm.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Mhm.
Pumzi inatoka na mawazo yake yanapotea.
Mhm.
Pumzi ndio hiyo roho ile, kwamba inarudi kwa Mungu, inatoka.
Mhm.
Na rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda sana kutumia mfano wa umeme, kwamba umeme ukikatika huwezi kusema ule uliokuwa unaingia kwenye nyumba yangu una mahala unahifadhiwa.
Mm.
Japokuwa kwa kweli pumzi ni zaidi ya pumzi.
Mm.
Ni mmoja aliita kanuni ya uzima.
Mhm.
Inahusisha nguvu ya Mungu. Alafu Wakorinto wa kwanza 15 huliweka hili kwa namna ambayo nafikiri wengi zaidi wangetamani kuisoma.
Mhm.
Natumika zaidi wakati wa mazishi. Korinto wa kwanza 15 nitasoma fungu la 51 kwenda mbele. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, kati wa parapanda ya mwisho.
Mhm. Mhm.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti tu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi uharibikao utakapovaa kutokuharibika na huu wa kufa kuvaa kutokufa, hapo ndipo ile litakapokuwa lile neno lililonenwa, mauti imemezwa kwa kushindwa.
Mhm.
Kuwa pia mauti kushinda kwako, uwapie mauti uchungu wako. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya mauti ni torati. Lakini Mungu nashukuriwa atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha anasema basi ndugu zangu, farijianeni kwa maneno haya.
Hai.
Kwa maana nyingine, kwa fundisho la Biblia tunakufa.
Mhm.
Yaani tunakufa kabisa. Lakini shetani bado anatusisitizia kwamba hatufi. Na tuna vielelezo vingi. Ni vizuri tuwe salama kwa kulitii neno la Mungu.
Yeah.
Nimefurahi wahubiri wetu huwa wanasema ukiona umetokewa na mtu aliyekufa zamani, labda ni ndugu yako, imekuwa kama ndiye amekutokea, wewe mkemee tu kwa jina la Bwana.
Mm. Mhm.
Ukisema tuondoka huku shetani hatarudi. Mimi sijawahi kutokewa na naomba isije, kwa sababu kwa kweli najua sivyo ilivyo. Lakini ukweli ni kwamba shetani angali anaendeleza uongo wake ule, hata kama ni neno la Mungu liko wazi.
Mhm.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM. Ndivyo tunavyotazama kifo katika ulimwengu wenye dhambi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wanakupatia katika kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Baki kando ya runinga yako na kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, tunarejea tena. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Leo tukiwa katika somo la pili la robo ya nne ya mwaka 2022, somo linalosema kifo katika ulimwengu wenye dhambi. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na kusihi uungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Mchungaji Tuvako, tunaporejea kuendelea na somo letu, ni fundisho gani tunalolipata kuhusu matokeo ya dhambi kuanzia kwa tukio la Hawa?
Naam, nakushukuru mwenyekiti. Matokeo ya dhambi. Kuna ukweli pia kwamba mara nyingi tunaposoma visa vya namna ambavyo watu wa Mungu hata Hawa walivyoingia katika dhambi au anguko lile, walikuwa wanaona matokeo chanya ya kile walichofikiria kwa wakati ule tu. Hawakufikiri mbali zaidi ya hapo juu ya kile ambacho kinaweza kuwa na matokeo hasi ya kudumu. Na Hawa alipoingia kwenye changamoto ya kukubali ku negotiate, kufanya mjadala na adui, aliingia katika biashara ambayo matokeo yake hakuwa anayafikiri. Alifikiri juu ya kile ambacho kinafikirika tu, sio kile halisia Mungu alichosema kitakuwa ni matokeo halisi. Nipendekeze hata kabla hatujaenda mbali hapa ya kwamba Hawa baadaye na Adamu waliingia katika kuvuna matokeo, jambo linalotufanya tujifunze ya kwamba daima Bwana Mungu akisema hili ni hapana, anakusudia tuepushwe na matokeo hasi.
Ndiyo.
Akisema hili ndio, anakusudia tubarikiwe na matokeo chanya. Sasa katika hilo ninaenda moja kwa moja kwenye kukumbuka maelezo ya sura ya 3 ya Mwanzo, pale Hawa alipokubali mahojiano yale na Ibilisi. Na jambo la kwanza tunaloliona pale ni kwamba alipochukua tunda akampa na mmewe, na wote wakawa wamekula, wakawa wameasi kanuni ya Mungu. Mwandishi wetu anapendekeza neno linalopelekana na hali iliyowakuta kama matokeo ya awali, anaita theophobia, yani hali ya kumwogopa Mungu ambayo haikuwepo awali.
Yeah.
Hii ni tofauti na hali ya kumcha. Maana tunasema kumcha ni kumwogopa Mungu pia, lakini kwa namna iliyochanya. Na Biblia imetumia haya maneno pia kama vile unaweza kusema kwa kubadilishana, lakini katika mazingira tofauti. Anatajwa mtu fulani mwenye kumwogopa Mungu. Lakini katika mazingira haya anaposema juu ya hali iliyowaingia ya kumwogopa Mungu, ilikuwa kinyume cha ile hofu inayowapa kumheshimu. Na hivyo theophobia inapowaingia ninakuwa ni hatua ya kwanza ya matokeo ya kuvunja kanuni ya Mungu. Hawa na Adamu. Hii inaendelea kwamba wanajificha, kutokana na tathmini ya kisaikolojia kwa kweli wanajiona wamepata aibu. Aibu ni matokeo ya kosa. Mtu anapokosea, hata kabla, ingawa tunazungumzia huu ni mwanzo sasa wa dhambi kuingia kwa mwanadamu, lakini leo tunaielewa zaidi. Tunaposema aibu, kwa kweli tunaielewa inamaanisha utambuzi wa mtu mwenye aibu hiyo, ni kwamba anatambua kwamba kuna kosa amefanya. Ikiwa ni kwa kuvaa, anapoona aibu, ni kwamba anatambua kwamba mwonekano wake haujakaa kwa namna sahihi. Ikiwa ni kwa kunena, anapoona aibu, ni kwa sababu anatambua kitu fulani hakikwenda sahihi katika kusema kwake. Hivyo mambo yote yanayopelekana na vitendo ambavyo sio sahihi, vinapotambulika kwamba vimefanyika, mtu aliyefanya hujitambua kwa kuona aibu. Na hiyo ilianza hapo kama ilivyokuwa theophobia. Lakini haikomei hapa, ya kwamba baada ya hapa nisome sasa kwenye ukurasa wa 21 maneno machache kuanzia ile ibara ya kati.
Ndiyo.
Bustani ya Edeni haikuwa tena mahali pazuri na pakupendeza kama ilivyokuwa kabla ya hapo. Ni matokeo. Waliposhuhudia ua linalonyong'onyea na majani yanayoanguka, ishara za awali za kudhoofika, Adamu na mwenzi wake waliomboleza sana kuliko wanadamu sasa wanavyoombolezea wafu wao. Nadhani naielewa kidogo tu, ingawa sidhani naielewa sana, lakini nadhani ni jambo lililowatisha kuona kwamba ni kosa langu na wewe ambalo lisababisha hawa viumbe vingine vinakwisha ambavyo vilikuwa vizuri, mtazamo, muonekano. Leo tunaangalia maua tunafikiri yanapendeza sana, na nilikuwa nikisoma hii nikatafakari safari moja kwenye uwanja wa ndege, pasta anaweza akaufahamu, katika nchi fulani, ukitua kwenye ule uwanja wa ndege, ule uwanja wa ndege ni maua yameupamba kulia na kushoto, yani kila mahali ni maua. Wenzetu katika jamii zingine wanaheshimu uzuri wa muonekano na hasa katika njia hii ya maua kwa namna ya pekee sana. Lakini bado unafikiri hii ni dunia leo ambayo imeathirika na dhambi zaidi ya miaka 6,000, na unafikiri ilikuwaje hapo kabla ya dhambi, yalipendezaje? Hivyo walipoona yananyong'onyea, anasema mjumbe wa Mungu, waliomboleza kuliko wanadamu leo wanavyoombolezea wafu wao. Anasema kifo cha maua dhaifu na laini hakika kilikuwa sababu ya huzuni, lakini miti mizuri ilivyodondosha majani yake, tukio hilo liliweka wazi akilini ukweli mgumu kwamba kifo ni sehemu ya kila kiumbe hai. Nani aliyesababisha? Adamu na Hawa wanasema sisi. Adamu na Hawa hawakufa mara moja kwa maana ya kukoma kuishi, lakini siku hiyo hiyo walipokea hukumu yao ya kifo. Walianza kuona kifo. Bwana alipomwambia Adamu, kwa jasho la uso wako utafanyaje?
Chakula.
Utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa jasho tunajua leo hata katika biolojia ya kwamba tukio la wewe kutoa jasho ni chembe hai za mwili zinazokufa, na zinapokufa zinatoka kwa namna ya jasho, hivyo ni uchafu, hazitakiwi tena katika mwili. Tukio hilo linaendelea kuwepo tangu hapo, lakini ukweli ndio huo. Nimalizie kwa kusema matokeo ya kile tunachokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu huwa ni bayana. Hata tunaposamehewa dhambi, matokeo yanakuwepo ya dhambi tunazofanya, tulizofanya. Furaha yetu au amani pekee tunayoipata ni pale ambapo licha ya matokeo tumejua kwamba Mungu atatuwezesha tusiendelee kutenda dhambi na kupokea matokeo mengine ambayo sio ya muhimu kwetu.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo katika fundisho tunalolipata katika matokeo ya dhambi. Mchungaji Mika, sasa tunazungumziaje ahadi ya kwanza ya Injili na matumaini yaliyowekwa tangu bustani ya Eden?
Ya, asante mwenyekiti. Naona bado tuko sura ya 3 ambayo mwanzo wake ulianza kwa jaribu na kuanguka na hatimaye hata na matamko ya laana. Ardhi ikalaaniwa, nyoka naye. Na lakini katikati ya hizo kuna aya ile ya 15 pamoja na aya ya 21 ya Mwanzo 3. Kwenye mwongozo wetu imeandikwa, lakini najisikia raha kuisoma kwenye Biblia.
Sawa.
Mwanzo 3 mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Ndio.
Ukisoma aya 21 anasema Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ingawa Mwanzo 3 imesheheni hizo huzuni pamoja na laana, lakini tunakutana na neno la matumaini. Neno la kuonyesha kwamba Mungu alikuwa na wajali na alikuwa na mpango wa kuwatoa katika shida ile. Kwa hiyo neno uadui, Ellen White anaandika kwamba hakukuwa na uadui kati ya mdhambi na mwanzilishi wa dhambi mpaka wakati ule. Kwa hiyo Mungu hapa anauanzisha. Si kwamba tu sasa watakuwa katika mapambano ya siku zote, lakini pia ni kwamba neno hili linaashiria chuki binafsi dhidi ya dhambi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema nitaweka uadui, maana yake alikuwa anaashiria chuki binafsi dhidi ya dhambi. Ni kweli kwa asili tutakufa au tunakufa. Najua Waefeso anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu. Waefeso 2, lakini anaeleza kwamba kwa ajili ya Yesu tumehuishwa. Kwa hiyo hakukuwa na uadui, lakini kwa fungu hili la Mwanzo 3:15 Yesu anaanzisha uadui, lakini nimefurahi zaidi kwamba mkazo ni kwamba chuki binafsi ya mtu dhidi ya dhambi. Yesu anatuwekea hiyo. Ni kweli tutakufa, dhambi imeleta kwa asili tunatajwa kama wafu kwenye Waefeso. Yaani wafu kwa mambo ya kiroho, alafu tunafanywa watumwa. Tumefanywa kuwa watumwa wa dhambi kwa mujibu wa Warumi 6 mstari wa 20, lakini kwa sababu ya kile alichokifanya, ule uadui ni zawadi ambayo Mungu alitupatia kama njia ya kuweza kutoka katika mazingira yale. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho kinafunuliwa hapa kama njia ya kuleta matumaini kwa Adam na Hawa katika bustani ile Eden. Lakini kuna cha pili, walipofanya dhambi walijikuta wako uchi. Kuna mwongozo mmoja tuliwahi kujadili hapa kwamba walikuwa wanafukuzwa, wanafunikwa na ile nuru ya utukufu wa Mungu. Sasa imeondoka, wako uchi. Wao walitengeneza majani yale ya mitini kujishonea, ambayo baadaye yakikauka yanavunjika tu, wanakuta wako uchi. Lakini Mungu alichukua hatua ya kuwavisha mavazi ya ngozi. Hii ina maana alianzisha mfumo wa kutoa kafara kwa ajili ya dhambi. Sasa lazima tu Adam alishiriki katika kutoa kafara, na huu nao ni uzoefu mwingine. Kando ya ule uzoefu wa kuona majani yakinyauka na kudondoka na yakamuumiza, aliposhika kondoo au mnyama huyo akainua kisu, akashusha kwenye shingo, akachinja, akaona yule anavyogaragara na kufa. Uchungu wake ukamuuma zaidi, kwa sababu akajua haya ni matokeo ile dhambi. Lakini kwa Mungu hii ilikuwa ni njia ya kumwambia kwamba si huyu kondoo, ila kuna kondoo wangu ambaye Yohana atamtaja kama kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu, ambaye siku moja katika msalaba wa Golgotha au wa Kalvari atachinjwa kwa namna hiyo, au atakata roho akizungumza juu ya Yesu. Kwa hiyo utaona kwamba hata katika wakati huu wa kukata tamaa bado Mungu alileta neno la tumaini. Vitu viwili hivyo, ameweka uadui, lakini pia anawavisha mavazi ambayo yakiashiria vazi la haki ya Yesu ambayo baadaye watavishwa. Lakini mwenyekiti, kuna kitu kimoja nitaka nikisome katika Wakorinto wa pili 5 mstari wa 21.
Ndio.
Yes.
Wakorinto wa pili 5 mstari wa 21. Okay. Nafungua taratibu pia kumpa nafasi mtazamaji kama naye anafungua. 5 mstari wa 21 anasema hivi: yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yule kondoo anayechinjwa Anaashiria kifo cha Yesu. Waebrania 9 mstari wa 28, nilipokuwa mdogo nilikuwa naikumbuka. Kadhalika Kristo naye akisha
Tolewa mara moja tu.
atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa wokovu, kwa mtazamiao kwa wokovu.
Dhambi kwa hao watazamiao.
Anazungumza kwamba ingawa hii kafara ilitolewa, lakini kimsingi iliashiria kwamba Yesu angekufa. Walitoka kwenye bustani ya Eden, lakini hawakutoka uchi. Walitoka wamevikwa na mavazi ya ngozi, na mavazi yalikuwa yanawapa matumaini kwamba kuna siku ambayo tutavikwa haki ya Yesu, na kwa haki hiyo tutarudi tena katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata leo, pamoja na kwamba kifo kinatusumbua, tuna matumaini. Yesu ameshakufa kwa niaba yetu.
Amina.
Tukikaa ndani yake tunapita tu, siku yetu inakuja na si mrefu tutakitambia kifo tena.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo juu ya ahadi ya kwanza ya Injili. Mchungaji Tuvako, sasa tunaweza kuelezeaje uzoefu wa karibu na kifo?
Nakushukuru mwenyekiti, nimeguna kidogo ulipouliza. Kwa sababu hili swali linapelekana na dhana ambayo niliwahi kuiona, nimeishuhudia katika sehemu fulani, hasa nchi za magharibi miaka ya nyuma kidogo, ambapo wanafikia hatua katika ulimwengu wa leo kufanya maonesho, vipindi vya television katika saa za ambazo wengi wangeweza kuona za mchana, na kuchukua nafasi kubwa sana ya vipindi hivyo katika television kuelezea hali za watu waliokaribia kufa au waliokufa, kwamba hawakufa kikamilifu. Ni karibia tu, kama vile ungesema karibu kabisa na kufa, lakini hawakufa kikamilifu, wameenda tu katika anga lingine, katika ulimwengu mwingine, na hivyo inaonekana kana kwamba wamekufa kwa sababu mapigo ya moyo yamekoma, na kana kwamba kupumua kunaonekana kama kumekatika hivi, na wakati mwingine inaweza ikawa imesababishwa pia na hali ya kiafya na changamoto ambazo zinasababisha mtu azimie, sio lazima kuwa amekufa. Na ninaenda na yote mawili. Kwa upande mmoja, wataalamu wa afya wanatuambia ukifa kwa kweli kinachohesabika kwamba mtu amekufa, kwa lugha ya kigeni wanasema wana neno lao, wanasema mtu anapokufa amesema sio kuretire. Kuna neno fulani hivi ambalo linamaanisha kwamba sasa amekoma kuishi. Wanachoangalia ni ubongo, kwa sababu wanakwambia kwamba moyo wanaweza kufanya kitu wanaita resuscitation, wanaweza kushtua, halafu mapigo ya moyo yakaendelea na mtu labda akaendelea kupumua, kama ingekuwa tu swala la moyo kukoma kufanya nini, kupiga, kudunda. Lakini ubongo ukifa, mtu amekufa. Sasa ninapolisikia swali unavyolileta, ninakumbuka hizo ambazo zinachanganya sana katika ulimwengu wa leo, na ninajua mwenyekiti, mbeleni katika robo hii nadhani itakuwa somo la 11 tutakapoangalia udanganyifu unaojia ulimwengu katika siku za mwisho au nyakati za mwisho. Mojawapo ya mambo makubwa sana yanayokwenda kusumbua, na kwa kweli yameshaanza kusumbua sana ulimwengu wetu hata wa leo, ni hoja juu ya hali ya wafu, hali ya kimizimu, umizimu ambao unatawala na kufanya watu wafikiri kwamba mtu hafi, anahama tu kwenda mahali pengine. Mchungaji alitoa mfano, sikumbuki kama ilikuwa ni somo la juma lililopita, lakini alitaja mfano wa mtu anaweza akawa amefiwa na ndugu na akaja Na ikabidi yule akemee kwamba hapana, wewe ondoka katika jina la Yesu. Na yule mtu anapokemewa, hiyo taswira iliyoonekana, hicho kilichoonekana, kilichofikirika kwamba ni mwanadamu kinatoweka. Na mwandishi wetu anapendekeza pia katika somo la juma hili kwamba unawasikia wanakuja hao wanaokuja waliokufa halafu wakarudi katika mionekano hiyo, wakitia moyo familia, sijui rafiki, yule mzazi au nani waliyemwacha mwenzi, lakini huwasikii wakikwambia Yesu anakupenda. Hebu soma neno la Mungu vizuri ili na wewe ukifikia saa ya kulala upate kuokolewa. Hawakupeleki huko. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni adui, ni shetani katika mfumo huo. Hawezi akakuongoza kutafuta kile ambacho Mikaeli anataka ujue. Anakupeleka kwenye uongo ambao aliuanza katika bustani ya Edeni kwa wazazi wetu. Nimalizie kwa kusema hili, mwenyekiti. Nina mifano mingi ya matukio haya, wakati mwingine yalininufaisha, sio kwa kukusudia. Mahali pengine nilikuwa nikifanya kazi kwenye nchi fulani, na unafanya kazi, unakwenda shule na hivi, na huyu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, mama mtu mzima fulani hivi ambaye alikuwa mzungu, na akawa ameogopa sana juu ya marudio ya mtu aliyefariki kwenye ile nyumba tulipokuwa tunafanyia kazi. Na nilikuwa natafuta zaidi sana nafasi ya kuongeza saa zangu za kazi. Na sikuweza kupata nafasi za kutosha. Nikawa nimefanya kazi zangu kwa saa zilizohitajika, nikarejea kwangu, na mara ile akapiga simu, njoo Robert, njoo, mimi naenda nyumbani. Nikamwambia shida ni nini? Akasema nimeona dalili za milango kufungwa na kufunguliwa, na ninajua ni yule marehemu aliyefariki.
Oh.
Na nikamwambia basi usipate shida, mimi ninakuja. Nitaifanya hiyo double shift, sina shida. Hivyo kwangu ikawa baraka, lakini nikamwambia tu hakuna kitu kama hicho. Akasema wewe hujui. Nikamwambia kwa taarifa yako ndio maana nimerudi, kwa sababu hakipo na niko hapa na hakitakuja, wewe nenda kalale. Na nimefanya mazingira yangu yamekuwa salama kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu, kwamba kifo ni kifo, hujui neno lolote. Haiwezekani aliyekufa kumbukumbu zake zikarudi katika mazingira ya walio hai. Na hivyo kwa kumalizia, ninapolisema hilo namaanisha hiki. Amesema hapa katika somo letu pia, kwa nini hakuna hata mmoja wa Kristo waliosadikishwa kwamba uzoefu wa karibu na kifo ulikuwa hakikisho la mbingu ya Kikristo? Aliyepata teolojia yoyote ya Kikristo akiwa huko, kinyume na kipimo kikubwa cha hisia za kizazi kipya? Jibu lake ni kuwa walikuwa wakidanganywa na mtu yule yule aliyemdanganya Hawa katika bustani ya Edeni, na kwa uongo ule ule pia. Mungu atuepushe na uongo juu ya kifo unaozidi kukua katika ulimwengu wenye dhambi leo.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa kwa ufupi tumejifunza nini leo katika kifo katika ulimwengu wenye dhambi?
Asante mwenyekiti. Somo la juma hili limetukumbusha kwamba kwa kweli baada ya dhambi kuingia ni kweli kifo kimeingia. Tunakufa. Na hakikuathiri watu tu, kiliathiri mpaka na viumbe wengine, mimea inapukutisha majani, yana maua yanasinyaa, wanyama nao wanakufa. Pamoja na kwamba kinatokea, si tishio tena kwetu, kwa sababu tunajua tunalala tu na asubuhi ile njema tutaamka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuhitimisha kusema tunapokabiliana na haya tuwe wepesi kumkimbilia Yesu, maana hizi ni mazingaombwe tu ya shetani. Hayana sababu ya kututesa tena.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji.
Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la pili la robo ya nne ya mwaka 2022, somo linalosema kifo katika ulimwengu wenye dhambi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, muumba wetu, wewe ambaye ni upendo, wewe mwokozi wetu, wewe uliye mpaji wa kila kilicho chema, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu hata katikati ya dhoruba zitokanazo na dhambi katika ulimwengu ulioharibika, upendo wako na matumaini yanadhihirika katika maisha yetu. Umetufunza tena katika somo la juma hili ukweli na uhalisia juu ya kifo, na tena unatupatia matumaini ya kwamba kifo hiki hakina maana ya kuwa mwisho kwa wale wanaokuamini. Na hivyo tusaidie kuinua macho yetu kutoka katika udanganyifu wa yule mwovu, na tuamini ya kwamba wewe uliyesema kufa tutakufa hakika, hivyo ndivyo inavyokuwa kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Msaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili baada ya somo hili akaambatane nawe katika namna yenye kumpatia matumaini baada ya kifo kupata uzima wa milele. Katika jina la Yesu Bwana wetu, amina.
Amen. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Benson Joseph akichanganyia picha Jennifer Mrema, msimamizi wa matangazo haya Mulemwa Mulemwa na mhandisi wa zamu Matacha Samuel. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza Morning Star Radio na Rock FM. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.